Bana, hii video imeibua hisia kali sana za Watanzania, lakini pia imeleta mjadala kwamba jambo hili ambalo limefanyika na linaonekana hapa ni jambo la kawaida au ni jambo ambalo halipaswi kuwa hivi. Unajua, Joel Lwaga ni mtu ambaye anaaminika sana, lakini pia ni mtu ambaye anajulikana, anafanya huduma ya Injili, anafanya huduma ya Mungu na ana nyimbo nzuri kabisa, na watu wengi wenye heshima wanamsikiliza Joel Lwaga. Sasa kuna video ambayo imemwonyesha Joel Lwaga akiwa karibu kabisa na huyu jamaa anaitwa Noel, na unamjua vizuri kabisa Noel kwamba ni mtu ambaye anashinda na wasanii wa kidunia, lakini pia kuna vitendo mbalimbali ambavyo Noel anavifanya. Sasa inakuwaje Noel huyu huyu ambaye ni designer wa msanii Diamond Platnumz leo hii anaenda kuingia na kumdesign Joel Lwaga mtumishi wa Mungu, na anakuwa naye karibu na vitu kama hivyo. Basi video hii imeleta gumzo. Hii hapa video inamuonesha huyu jamaa anaitwa Noel na alikuwa kwenye studio hapa, alikuwa yeye pamoja na Joel Lwaga na mrekodi na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema jambo hili limekaaje, mtumishi wa Mungu kukaa karibu kabisa na Noel na vitu kama hivyo ni jambo la kawaida au nahisi hapa huyu jamaa msanii huyo nani Lwaga itabidi aweze kuchagua watu wa kushinda nao na vitu kama hivyo. Unajua hilo ni jambo muhimu sana kulinda brand yake, lakini pia kuna baadhi ya watu wa Mungu inakuwa ni ngumu sana kuonana na watu wa namna hii hapa na vitu kama hivyo. Sasa kwa Lwaga sijajua imekaaje hii hapa, na watu wengi wanashangazwa sana na hii hapa tabia. Na unajua kitu ambacho kimetushangaza sana juzi, yani jana. Sasa hii hapa video ameposti leo, lakini jana yake alikuwepo klabu anakatika na vitu kama hivyo, na leo yupo na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kumdesign na mambo kama hayo. Jambo hili kwako limekaaje? Mimi naitwa Hansi, endelea kutazama video mbalimbali, nikushukuru na uwe na siku njema.